A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma baada, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa mvuto wa biashara. Pesa huvuta pesa. Mvuto wa biashara, pesa huvuta pesa. Yani haiwezekani, yani na ndio maana utawaona watu wenye pesa, unapokuwa na pesa zinakuja pesa, unapokuwa na pesa zinakuja pesa, lakini huwezi ukawa huna pesa alafu pesa zikaja, bali unapokuwa huna pesa ni kwa kutumia njia hii ili pesa zije. Ndio maana nikaita mvuto wa biashara, pesa huvuta pesa. Subhanallah. Kwa nini tunasema hili? Kwamba ikiwa kama wewe biashara zako wanasema lugha sasa ya kibiashara, wanasema biashara haitembei, biashara haitoki. Yaani anaposema kwamba biashara haitoki, usije ukajenga picha kwamba ile biashara yake ni ile ya kutembea, kwamba inatoka hapa inaenda pale, inatoka hapa inaenda. Biashara haitoki kwa maana hainunuliki. Kwa Kiswahili kwamba wateja hakuna, ndio biashara haitoki. Unaona eh? Hizo ni lugha za wafanyabiashara. Sasa unapoona imekuwa katika hali ya namna hiyo, na mimi nataka nikusaidie ndugu yangu, walau kwa sauti yangu na picha yangu unayoiona, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kufikia malengo yako. Nataka tu nikupe kitu kimoja. Tafuta mahitajio haya yafuatayo. Si unataka pesa? Si unataka pesa ivute pesa? Ya salam. Tafuta hivi vifuatavyo. Cha kwanza, jipatie, yani uwe na pesa ya noti ambayo ni kubwa katika nchi yenu. Pesa ya noti ambayo ni kubwa katika nchi yako uliopo huko. Kama ni Kenya, pesa kubwa ni ipi? Kama ni Burundi, pesa kubwa ni ipi? Kwa sababu kwa kadiri ya kila nchi kuna pesa zao. Wengine kuna shilingi 50, shilingi 100, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, shilingi 10,000. Wengine wanaanzia shilingi 10, shilingi 50, shilingi 100, pesa ya mwisho kubwa kabisa shilingi 1000, au sivyo? Na wengine pesa yao kubwa kabisa ni shilingi 100. Sasa ni 100. Sasa sijui nikasema ni shilingi 100, ni shilingi. Mimi nataja kwa majina ya huku kwetu, tunasema shilingi fulani, shilingi fulani. Lakini huko kwenu mnaweza kusema faranga, faranga 100, dolari 100. Sijui mwingine anasema nini? 50, wale wa Msumbiji kama ni 50, kama ni kitu gani hai. Almuhimu riali, sijui riali ngapi. Lakini ile pesa ambayo ndio ya mwisho ukomo. Kama huku kwetu Tanzania pesa ya shilingi 10,000 ndio ya ukomo, hakuna ya shilingi 15,000, 20,000 hivyo. Sasa huko kwenu, huko ulipo, huko nchi zenu huko, tafuta ile pesa ambayo ni kubwa kuliko wengine. Maana ukienda kuchukua hizi pesa ndogo zitavuta hivi vidogo vidogo, hazina power za kuvuta hizo kubwa kubwa. Lakini ukiwa na ile kubwa inaweza kuvuta hawa wadogo wadogo wengine huko.
Ukishapata hiyo shilingi 10,000 utaenda kuchanganya sasa, utafuta kitu kingine kinachoitwa mpapatiko, eh? Lakini kitu kingine kinachoitwa mchekea, lakini kitu cha nne kinachoitwa mbarikiwa, na kitu cha tano ni chumvi ya mawe. Ukivipata vitu hivi, maandalizi yake utavichanganya vyote kwa pamoja, lakini kuchanganya kwake pia lazima kuwe na kipimo vile vile. Kama chumvi inatakiwa iwekwe kiasi gani, mbarikiwa uwekwe kiasi gani, mpapatiko uweke kwa kiasi gani. Haviwezekani kwamba vyote hivi vikawe vikaenda kwenye kipimo sawa. Kuna vipimo maalum, kipi kinachotakiwa kuzidi na kipi ambacho kinatakiwa kiwe kidogo kulingana na umuhimu wa kila mmojawapo. Sasa ukishavipata utachanganya vitu hivyo katika mchanganyo mmoja, sawa? Kisha utakunjia katika ile noti yenyewe, ile noti yenyewe, kwa maana kama ni dolar 100, basi utachanganyia kwenye ile dola 100 pale. Yaani ile dola ile ndio utakuwa utaichukulia ile utaweka pale kwenye ile dola yenyewe pale. Halafu alhamdulillah. Sasa kuna dua hapa, kuna dua ambayo inatakiwa isemwe. Subhanallah. Ukija ofisini nitakuelekeza ni dua gani inatakiwa isemwe. Baada ya kuisema ile dua, kwa maana ni maombi maalum, utaisemea ile dua, utasemea ile maombi, kisha utatia nia yako kwenye ile maombi. Kisha ile noti utafungia ile dawa yako vizuri, utachukua na kitambaa cheupe utawekea pale, alafu utaifinya vizuri kama hivi, kama hii kanzu yangu hapa, ukishaweka pale sasa unaifungia vizuri, alafu utachukua, sijui inaeleweka vizuri unafungia vizuri. Halafu ile uliyofungia nenda kaiweke kwenye drawer yako ya pesa. Si ndio hii meza hapa, huku ndio kuna bidhaa zangu, huku ndio niko dukani, mteja amekuja mpaka hapo mezani, unataka nini? Mimi nataka sukari kilo 1. Sukari, haya, nateka na lete pesa hiyo, naweka huku kwenye drawer. Sasa huku kwenye drawer ndio ile kitu iwepo pale. Sio inaeleweka vizuri? Yaani kitendo hicho, kila atakayekuja kununua bidhaa kwako, kila aliyekuja kununua bidhaa kwako tokea ulivyoanza kuiweka pale, akifikiria nyumbani kwake kwenda kupata mahitajio ya dukani, cha kwanza anafikiria wewe. Cha kwanza anakufikiria wewe. Mke wangu vipi? Chai vipi? Sukari imeisha. Ah, sukari imeisha. Sende kanunuliwe basi. Wewe nani nani? Hebu nenda kwa, yani nenda kwa sasa ile kwa duka la fulani, hawezi akasema kwingine, ni kwako, kwa yule yule ambaye aliyekuja kwa sababu tayari mara ya kwanza ishakuja kununua kwako, na ile pesa yake ikaja kukutana na nini? Na ule mvuto wetu. Maana yake huyu sasa mteja wetu ni kama ameshakuwa wa kwetu sasa binafsi. Kwa hiyo utajikuta unakusanya familia ambayo haijulikani itakuwa ni wingi kiasi gani, na kila anayewaza kununua kitu dukani anakuwazia wewe wa duka lile. Kila akiwaza sijui labda ni chumvi kwa yule, akiwaza sijui Pampers ni kwa yule, akiwaza sijui ni sabuni ya kukoga kwa yule, akiwaza sijui ni mchele ni kwa huyu, akiwaza, yani unakuwa na mpaka wewe akishafika pale kusema hiyo imeisha, yani pale kama ndio umemkata, anafikiria kwa mtu mwingine mpaka useme hiyo imeisha. Na chumvi, chumvi sina ndugu yangu, labda kesho. Ndio anapata wazo kwa, sasa hapa niende kwa nani? Ngoja niende kwenye duka la kule. Lakini automatically inakuwa wewe umeshajenga familia. Subhanallah. Hii nilimfanyaga bwana mmoja huyo. Anasema anauza mpaka anachoka. Anauza mpaka anachoka. Lakini watu wanavyomsema huko mtaani huko. Watu wanavyomsema huko mtaani ni hatari. Yaani hii ni sawa sawa na ile anasema hata wale wachuuzi wadogo wadogo wale, anasema wamepanga wamama, huyu anauza vitumbua, huyu anauza mandazi, huyu anauza sijui nini. Lakini ninyi nyote hapo hamuuzi mpaka huyu amalize. Huyu akishamaliza tu na wewe ndio unaanza kuuza. Mama ntilie, Huyu mpaka amalize ndio kwanza nyie mwanze kuuza. Kama hajamaliza nyie hamuuzi, mnabaki tu mnamwangalia tu mwenzenu, mnamtolea macho namna hiyo. Na haya yapo huku kwetu Uswahilini. Wewe unayekaa huko ushuani huko huwezi kuyajua. Njoo huku Uswahilini utaona vituko namna gani wanavyopambana na kuteseka na biashara, wanateseka na kipato. Sasa hii inaitwa mvuto biashara, mvuto pesa, pesa yavuta pesa katika hali ya namna hiyo. Inshallah mimi nikuache hapo, lakini dua yake, maombi yake utakuja kuyapata ofisini kwetu biidhnillahi subhana. Lakini kwambie tu ndani ya nyumba ya Tiba na Dua tunafanya dua, kuwaombea dua watu wa aina mbalimbali kwa shida za aina mbalimbali. Pia nawe nikukaribishe, karibu tuweze kufanya dua kumlilia Mwenyezi Mungu kwa pamoja inshallah. Nikutakie kula kheri. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleimani, nasema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.